Tuangalie swala hili la changamoto za wafanyakazi, kwa sababu katika siku za nyuma tunakumbuka kwamba kulikuwa na changamoto nyingi za wakumba wafanyakazi. Kwa hivi sasa hali ikoje?
Bado zipo changamoto, zipo ni nyingi katika maeneo ya sekta binafsi na katika maeneo ya sekta ya umma. Kwenye maeneo ya sekta ya umma, ukiangalia hali halisi ya waalimu wakiwa ni wafanyakazi wa serikali, hali zao ni mbaya, wako katika mazingira magumu sana. Na hili tumekuwa tukilisema kila wakati. Ukiangalia wafanyakazi wa serikali za mitaa wako katika hali ngumu vile vile. Wana madeni. Kwa mfano serikali za mitaa wanadai bilioni 17, wanaidai serikali pesa za marupurupu ya kupandishwa vyeo, pesa za kwenda uhamisho, na serikali imekiri, imetoa ahadi, lakini hadi leo hawajalipa. Walimu vile vile wanalo deni na lijalipwa. Lakini kimsingi tuangalie hali ya utendaji kazi sehemu za kazi kwa mwalimu. Ukienda katika mikoa utakuta shule ambayo haiko karibu na mji, hasa hizi shule za kata na hizi za misingi, lakini mwalimu anatakiwa akae maeneo hayo. Hali hii lazima iangaliwe kwa makini sana, ama sivyo tutakuwa tunalalamika kila mwaka kwamba elimu inashuka, elimu inashuka, lakini hatumwangalii mwalimu anaishi maisha gani akiwa maeneo yake ya kazi. Hatumwangalii afisa mtendaji ambaye ameajiriwa na serikali anaishi maisha gani, ambaye huyu ni mwajiriwa wa serikali za mitaa. Hatuangalii wafanyakazi wa afya wanaishi maisha gani katika hizo zahanati ambazo za vijijini. Lakini tunataka wafanye kazi walete tija. Kwa hiyo katika upande wa serikali hayo matatizo yapo. Kwenye sekta binafsi ndio mengi zaidi. Sasa hivi tuna wawekezaji wamekuja nchini, lakini wengi sio wazuri, sio waungwana, hawatambui sheria za kazi, wanawanyanyasa wafanyakazi, na serikali imeshindwa kulisimamia hili. Imeshindwa kulisimamia kwa sababu wako wakaguzi wa maafisa wakaguzi wa kazi ambao wamekaa sehemu moja kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo amezoeleka. Sasa anakuwa sio mwakilishi wa serikali anayesimamia sheria, anakuwa ni mwakilishi wa waajiri katika kuwanyanyasa wafanyakazi. Hili pia tumelipigia kelele sana, tumelipigia kelele mpaka Mheshimiwa Rais analijua hili, na Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba waliokaa sehemu zaidi kwa muda mrefu wahamishwe, lakini kwa bahati mbaya hilo halijatokea. Wanaendelea kufanya wanavyotaka. Wengine wanakuwa ni mmoja, kama kuna kesi labda kwenye tume ya usuluhishi na maamuzi, anakuwa upande wa mwajiri. Sasa hili linatupa matatizo sana, linatupa matatizo makubwa sana. Kuna watu wengine, wawekezaji wengine wakija hapa wanatoka nchi ambazo hazina demokrasia, hazina utawala wa kisheria. Kwa hiyo wakija hapa wanakuja katika nchi ambayo ina demokrasia, ina utawala wa kisheria, Tanzania, wanaamua kuto kufuata sheria za hapa. Kwa hiyo wanawanyanyasa wafanyakazi. Lakini wako waajiri wengine wanatoka nchi ambazo zina demokrasia na zina vyama vya wafanyakazi na zina utawala wa sheria, lakini wakija katika nchi hii wanabadilika, hawatambui vyama vya wafanyakazi na wanafanya wanavyotaka.
Ama kwa nini unafikiri kwa sababu gani wanafanya?
Usimamizi haupo. Usimamizi katika upande wa serikali, usimamie sheria ndio kazi yake, haupo. Na hii inatokana na upungufu wa watu wa kusimamia mambo hayo na vitendea kazi. Na kama sio siri kwamba bajeti ya Wizara ya Kazi kila mwaka ni ndogo, sio wizara inayopewa kipaumbele. Kwa hiyo inashindwa kuajiri wakaguzi wengi, inashindwa kuwa na vitendea kazi kama magari ya kusafirisha hao watu kwenda kukagua sehemu nyingi za kazi. Tatizo hilo ndio linafanya wafanyakazi waendelee kunyanyaswa sehemu za kazi.
Kwa hiyo Bwana Mgaya, unaposema usimamizi labda unamaanisha nini? Kwa sababu kama usimamizi labda viongozi husika ambao wanatakiwa kuwepo kwenye maeneo hayo wapo.
Lakini unapokuwa unasema usimamizi, maanake ni kwamba ni kwa mtu mwenyewe mmoja mmoja ambao wanatakiwa kuwa na dhamana ya kusimamia hayo maeneo ambayo unayaainisha hapa, ama unadhani tatizo nini? Ama ndio huu uzalendo ambao umekuwa unazungumzwa kwamba Watanzania sasa hivi uzalendo umeshuka, kila mtu anafikiria maslahi yake binafsi, ama unadhani ni nini?
Nakiona kina mambo mengi. Moja ni huo usimamizi, kwamba kwa mfano tuchukue mkoa wote kama mkoa wa Dodoma, unaweza ukakuta kwa mfano kuna maleba inspector wawili tu. Sasa ule mkoa ni mkubwa, halafu gari hawana. Sasa watakwendaje Kondoa? Watakwendaje Bahi? Kwa hiyo huo ni mfano tu. Au uchukue mkoa wa Tanga, utakuta labor inspectors labda wawili au watatu. Ataendaje Lushoto? Ataendaje Kilindi? Kwa hiyo hizi ndio changamoto zinazofanya usimamizi uwe ni mbovu. Wanaweza kuwa ni mtu ni mtendaji kazi mzuri tu, lakini hana vile vitendea kazi vya kumfikisha kule.
Tendea kazi. Labda sasa swala hili Bwana Mgaya, unadhani kwamba inaweza pia ndio ikawa sababu kwamba baadhi ya watumishi kwamba kuto kutimiza majukumu yao ipasavyo? Kwa mfano, tumekuwa tunasikia kwamba katika upande wa walimu pengine kutokana na kudai malimbikizo yao kwa muda mrefu, labda kuto kulipwa na vitu kama hivyo, inapelekea labda darasani wanawafundisha wanafunzi vitu ambavyo sivyo wanavyostahili kufundisha, labda wengine wanawapotosha wanafunzi. Unadhani hii inaweza kuwa ni sababu, na ndivyo kama mfanyakazi unatakiwa kufanya hivyo, pamoja na kwamba unadai maslahi yako?
Sidhani hiyo ina ukweli, isipokuwa niseme tu inaweza ikatokea mwalimu huyu huyu pengine yuko pale miezi 4 hajapata mshahara. Sasa ataishi vipi? Huyu ni binadamu. Kwa hiyo anakuwa na shughuli yake ingine ambayo inamuingizia kipato. Kwa hiyo anakuwa lazima aende kule, halafu awe na darasani. Inaweza kuwa hivyo, sina uhakika, lakini inaweza ikawa hivyo. Ndio maana nasema hali ya maisha ya walimu ni ngumu sana. Akitaka kwenda kuchukua mshahara, wengine inabidi asafiri siku nzima, alale huko, aende benki, kesho arudi. Sasa siku hizo mbili zinapotea, atamfundisha mwanafunzi vipi? Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatokea na tunavijua, kwa sababu sisi wote tumepitia shule. Lakini tumepitia shule wakati wa zamani ambapo wakati huo hali ya maisha haikuwa kama sasa. Sasa hivi kuna vitu vingi sana, lakini wakati huo ilikuwa shule ilikuwa ni nzuri, walimu walikuwa wanafanya kazi vizuri kuliko sasa, kwa sababu mazingira ya wakati huo yalikuwa ni mazuri zaidi kuliko yaliyoko sasa.
Kwa nini?
Sasa tunapoangalia kushuka kwa elimu, tunanyosha kidole kwa mwalimu tu, lakini sio yeye peke yake anahusika na kushuka elimu. Yako mambo mengi, haya mengine hatuyaangalii, tunakimbilia kumlaumu mwalimu. Mimi sidhani kama ni haki.
Kwa hiyo unadhani nini kifanyike katika upande huo Mgaya, ili kuondokana na mambo hayo ambayo unayaainisha hapo?
Mimi nafikiri ni kuhakikisha kwamba hizi shule tunaziangalia kwa makini na kuweka vitendea kazi na kujenga nyumba za walimu na kuhakikisha walimu wanapata mishahara yao kwa wakati na wakae katika mazingira ambayo yana ubinadamu. Baada ya hapo sasa tuwaangalie watafanya nini. Kuna eneo la ukaguzi, mimi naona limekufa sasa hivi. Mtu unaweza kukaa kwenye shule kwa miaka 6 hujakaguliwa hata siku moja. Na hiyo swala la ukaguzi kufa ni kutokana na vitendea kazi, usafiri hamna, ni mchache sana. Sasa kama mwalimu hakaguliwi hivi, tutajuaje standard ya elimu iko wapi? Hili ni eneo ambalo ni nyeti sana, lakini kwa sasa tunaweza kusema halipo. Kama lipo, lipo kwenye vitabu tu, lakini sio kwenye vitendo.
Labda Bwana Mgaya, unazungumziaje pia kuna hii hoja ambayo inadai kwamba nyinyi kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi ama viongozi wa vyama vya wafanyakazi mmekuwa mnatetea maslahi ya wafanyakazi pale pindi tu wanapokuwa labda katika maeneo ya kazi, labda waajiriwa, lakini mnawaacha pale ambapo wanakuwa wanafuatilia masuala mazima ya maslahi yao, labda wameshastaafu, wanazungushwa na vitu kama hivyo, mnakuwa katika upande ule hamjihusishi kuwasaidia. Labda hili liko vipi? Ni kwamba hamhusiki katika upande huo ama ni kwa sababu zipi?
Msingi wa vyama vya wafanyakazi unasema kwamba mfanyakazi atakatwa 2% ya mshahara wake. Ni kama ada yake ya wanachama. Sasa ile ndio inamfanya asaidiwe kwenye matatizo. Sasa unapostaafu unakuwa hukatwi ile 2%. Sasa ikiwa hukatwi 2% inakuwa ni vigumu, kwa sababu kama shughuli yako ni nzito inabidi uwekewe mwanasheria, lakini utawekewa mwanasheria kutokana na ile 2%.
Sasa umeshasimama, inakuwaje? Inakuwa kidogo ni ngumu. Lakini mimi binafsi nimewasaidia wafanyakazi katika kupambana na kesi zao chache, na wengine wamefanikiwa. Unaweza ukapata barua, mtu amekuandikia barua na akakupa makaratasi yako, ukasoma ukaona kweli huyu mtu pengine yuko Njombe, yuko Tunduru, hawezi kuja Dar es Salaam. Basi kwa sababu uko kwenye nafasi ile ya utetezi, unalichukua lile na ukalifanyia kazi. Kama mara tatu nne tano hivi tumepata mafanikio. Kwa hiyo inategemea ni kiongozi gani anayefuatwa na swala hilo, lakini msaada tunaweza tukautoa kwa sababu tukiliona swala lenyewe linaeleweka likoje, tunalifanyia kazi. Lakini tuna limitations zetu ni hizo ambazo zinafanya kwamba mfanyakazi akishaondoka kule kwenye ajira anakuwa tena hawezi kuendelea kuwa mwanachama wa chama cha wafanyakazi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba inawezekana wengine wanashindwa kupata hizi fursa za kupata msaada wa vyama vya wafanyakazi kutokana na wao wenyewe kuto kuchangia.
Hawamo katika kuchangia, yaani wamesimama kuchangia.
Labda Mgaya, sasa unazungumziaje swala hili la wafanyakazi? Hivi sasa tumeshuhudia wafanyakazi hata walioko kwenye taaluma mbalimbali, yani ni mfanyakazi kwa kutokana na taaluma yake, kama vile kwa mfano mwalimu ama labda daktari na vitu kama hivyo. Wengi sasa hivi wanatoka katika hizo fani zao, wanajihusisha katika masuala ya siasa. Labda hii ni kwa sababu gani? Unaweza kusema ni kwa nini mmeona kwamba wafanyakazi sasa hivi mmeona kule kwenye siasa ndio kuna maslahi zaidi, ama mmeona kwamba ndio mnaweza mkatumikia zaidi wananchi upande ule, ama likoje hili?
Naweza kulizungumzia katika pande mbili. Moja, pengine mtu ana wito, ameitwa kule jimboni kwake na watu wake wamemuomba aje, naye anahisi kwamba anayo nafasi ya kuwatumikia. Kwa hiyo hilo liko wazi. Lakini jengine, tukubali kwamba katika siasa sasa hivi ndio kuna marupurupu mengi, kwa sababu wabunge wanajipitishia wenyewe. Sasa kile kima cha chini cha mwalimu anachokipata kwa mwezi wakati mwingine kinakuwa sawa na kipato cha mbunge cha siku moja. Kwa hiyo utaona ile tofauti. Sasa kila mtu anataka kwenda kule. Tumeona maprofesa, tumeona mainjinia, tumeona wa madaktari, watu ambao wana elimu nzuri ya kubaki vyuoni kufundisha, wakaona niende kwenye mjengo nikapate kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni moja, ni mvuto mmojawapo. Lakini niseme tu hilo lingine la kusema mtu ameitwa pia lipo, kwamba watu wanakufuata, bana njoo ugombee ubunge kwetu au njoo hivi, unakwenda kwa hiyo. Lakini hii ya wasomi wengi kwenda kwenye bunge kwa kweli inasikitisha, kwa sababu kwenye vyuo tunakosa watu ambao wangeweza kutufanyia utafiti na kuifanya nchi yetu ikaendelea.